As I conclude, I reiterate the high expectation that Kenyans have in you. You should have no difficulty whatsoever in meeting them by serving them with discipline, dignity, courage, firmness, but also fairness. After your graduation today, you will join your colleagues in the high calling to serve all Kenyans in keeping with the police service motto, utumishi kwa wote. Na ningependa kuchukua nafasi hii vile vile kuwapongeza, kuwashukuru na kuwauliza wakati mnaondoka hapa siku ya leo, niwatume na mambo mawili. Ya kwanza niwatume na salamu nyingi kutoka kwangu kwa familia zenu, wazazi wenu, jamaa zenu na mahali kote mnatoka katika taifa letu la Kenya. Tafadhali mnibebee salamu zangu kwa mahali popote mnatoka katika taifa letu la Kenya. Jambo la pili, nawauliza kwa sababu mtakuwa na muda wa karibu mwezi moja nyumbani, naomba kila mmoja wenu tusaidiane kama taifa, kila mmoja wenu apande miti kule nyumbani, at least miti 30 kila mmoja wenu, na pia mpashe hiyo habari kwa ndugu zenu ambao walifanya pass out kesho na wale nitawafanyia pass out, wale walifanya pass out jana na wale nitawafanyia pass out kesho. Na vile vile katika jambo hilo hilo la mambo ya mazingira, tunajua tuko na changamoto kubwa ya mambo ya mazingira katika taifa letu la Kenya na duniani kote. Nimeuliza komanda wetu ama commandant wa hii campus pamoja na ile ya kule kwa GSU na wale watu wote ambao wanafanya katika sekta ya security katika mji wetu wa Nairobi, kwamba hiyo sekta yote nawauliza mtupandie miti milioni 10 hapa Nairobi, kwa sababu nyinyi mnakaa hapa Nairobi. Kwa hivyo, Bwana Commandant, wale vijana watakuja hapa baada ya hawa kuondoka, wakuje na kuanza kupanda miti katika college hii. College hii iko na miti chache, Eastlands iko na miti chache. Nauliza wanajeshi, askari wetu wa polisi, askari wetu wa prison wanaoishi hapa Nairobi watusaidie kupanda miti milioni 10 hapa Nairobi, wakiungana na kaunti yetu ya Nairobi chini ya gavana wetu Mheshimiwa Sakaja. Nimemuuliza ya kwamba washirikiane na wizara yetu.